الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم عن المعلم الذي كشف الامتحان ومع ذلك رسب الكثير. قام هذا المعلم بتوزيع الأسئلة على تلاميذه قبل الامتحان، وأخبرهم أن هذه الأسئلة سوف تأتيهم في الاختبار، وأنها 7 أسئلة، 3 في الفترة الأولى و4 في الفترة الثانية. وتعهد لهم أن هذه الأسئلة المطلوبة في الامتحان ولن يحصل فيها تغيير أو تبديل مهما كانت الظروف، ولكن الطلاب مع كشف هذه الأسئلة انقسموا إلى قسمين: القسم الأول كذبوا، والقسم الثاني صدقوه. والذين صدقوا انقسموا أيضا إلى قسمين: قسم حفظوها وطبقوها فنجحوا في الفترة الأولى وهم ينتظرون الفترة الثانية، وقسم قالوا إذا قرب الامتحان حفظناها وذاكرناها فأدركهم الامتحان وهم على غير استعداد. هل تعرفون هذا المعلم؟ إنه الأستاذ الكبير والمعلم الناجح محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الذي حذرنا من الامتحان، بل وسهل علينا الأجوبة، بل كشف لنا الأسئلة حتى نستعد. أما الأسئلة فقد ثبت عنه عليه الصلاة والسلام أن كل إنسان يسأل 7 أسئلة على فترتين، 3 في فترة القبر و4 يوم القيامة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل منا سيسأل في قبره من ربك، ما دينك، ومن نبيك. ولا ينجح بهذه الأسئلة ولا يجيبها إلا من ثبته الله. يقول الله تبارك وتعالى: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل ما يشاء. أما يوم القيامة فيقول ربنا تبارك وتعالى: فوربك لنسألنهم أجمعين أما كانوا يعملون. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo imeanza na kisa. Kisa chenyewe ni cha mwalimu ambaye kawaida visa huja mbele huko kwenye khutba, lakini leo tumeanza nacho. Mwalimu ambaye ni mwalimu mwenye huruma sana, alizidiwa na huruma kiasi mpaka akatoa majibu ya mtihani,
Akaeleza maswali na majibu yake kwamba mtihani huu wa mwaka huu wa mwisho una majibu 7, maswali 7, matatu katika tamu ya kwanza na tamu ya pili maswali 4, na akaeleza majibu haya kwa maneno na vitendo.
Akayafanyia mazoezi kwenye darasa hii mpaka kila mdogo na mkubwa akawa ni mwenye kuyajua maswali haya. Kwa kweli katika masala haya
Kuligawanyika makundi mawili. Kuna waliomkanusha huyu mwalimu wakasema mrongo, hawa wakawa wamefeli kabla kuja mtihani. Lakini kuna wengine walosema ni kweli, huyu mwalimu ni mkweli, hasemi urongo. Hawa nao kwenye mtihani au maswali haya na majibu haya saba wakagawanyika makundi mawili. Kuna kundi liliamua kuyahifadhi yale majibu na kuyatumia katika maisha yao ili iwe rahisi kupita mtihani. Kuna kundi lingine walisema la, siku za mtihani zikifika hapo tutajitahidi, tutahifadhi. Ni kawaida wanafunzi wengine hukaa mpaka ile wiki ya mtihani ndio wakaanza kusoma, tutapasi tu. Lakini subhanallah, pamoja kuwa majibu yametolewa wazi, ni wanafunzi wachache waloweza kufaulu. Mwalimu huyu si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalitangazia darasa la ulimwengu, kila mwanadamu aliyekuja, mwanadamu, viumbe walioko hapo ulimwenguni wenye akili, wanadamu na majini, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo hawa wote Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaelezea mwisho wa masomo yenu ya ulimwengu, namna mtakavyoishi ulimwenguni. Mbele kuna maswali saba, kila mtu atayajibu, uwe mdogo uwe mkubwa, ufe kwa umri mkubwa au kwa umri mdogo, madamu umeingia katika somo la dunia, kwa maana umefika umri wa taklifu miaka 15 au umebalighi mapema, wewe maswali haya lazima utajibu. Na maswali haya yana tamu mbili. Ya kwanza kuna matatu kabrini na maswali manne siku ya Kiyama. Hakuna mtu atakayeacha kuyajibu maswali haya. Alosoma, mwenye degree, mwenye PhD, mwenye bachelor, mwenye master, mwenye nursery school alotoka na cheti chake, madamu ulikuja ulimwenguni, haya maswali yote mtashiriki kwenye holi ya mtihani huu. Maswali yenyewe ya kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema atakapoingizwa mtu kabrini, basi pale akishafunikwa kwenye, akilazwa kwenye ile mwanandani wake, watu wakishafukia ule mchanga, wanakuja malaika wawili, Munkar na Nakir. Hawa ndio wenye mtihani huu. Faaqaduhu, wanamkalisha ule mtu akiwa anarejeshewa roho yake, na hapo ataulizwa maswali haya matatu: man rabbuk, nani mola wako? Ni maswali rahisi, labda kwenye madrasa zetu ndani ya chekechea, nasari, kismu raudha wanasomeshwa haya, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka. Fahiya as'ilatun sahla, ni maswali ambayo rahisi sana, kila mmoja aweza kuyajibu. Fauqa al-ardhi, hapa juu ya mgongo wa ardhi. Walakinaha sa'aba rahiba tahta al-ardhi. Allahumma yassir ahwalana. Chini ya ardhi haya maswali yatakuwa ni mazito sana, kwa sababu juu ya ardhi watu watayajibu kwa walivyoyasoma. Kila mtu anajua akiulizwa man rabbuka, rabbi Allah, man nabiyuk, nabii Muhammad, ma dinuka, dini alislam. Haya ni rahisi kuyasema, lakini ndani ya kaburi hutoyasema kwa kuwa uliyahifadhi, utayasema
kwa kuwa uliishi na haya maneno matatu.
Ilikuwa maisha yako yanapelekwa Rabbi Allah, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ulisema rabbuna Allah, lakini pia maisha yako yakaenda na anavyotaka Allah. Thumma istaqamu, sio Rabbi Allah, lakini wewe araaita man ittakhadha ilahahu hawa, wewe ni mtu wa kufuata hawa yako. Hata ukaisema mara laki Rabbi Allah, madamu waisema kwa ulimi, haiko kwenye vitendo, Hutoweza kulijibu swali hili. Ni khutba nyepesi inaeleweka, lakini ina maana mzito. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema swali hili litaulizwa na malaika, na wale ambao hawakulifanyia kazi walibaki kusema Rabbi Allah, lakini katika swala tano yeye uswali wiki mara moja. Huyu wapiga shahada kila mara, lakini hamtii Allah katika swala zake. Katika tauhid hamweki Allah ndiye kila kitu katika maisha yake. Kuna viungu vya pembeni, hela iko mbele kuliko Allah, kuna watu wako mbele kuliko Allah, kuna miti ameiweka mbele, kuna wachawi, kuna makaburi, kuna nani. Hawa pia ni wasaidizi wa maisha yake. Pamoja akiswali asema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini huku ana washirika. Afaraaita man ittakhadha min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbi Allah. Unaonaje wale watu ambao wamejaliwa wana viungu wanawapenda kama vile wanavyompenda Allah? Kuna vitu vingine kwake ni vipenzi, hata jambo kama Allah halipendi, lakini madamu huyu amesema mimi namfuata huyu, sitaki kujua. Sasa la ilaha illa Allah ni neno linalopiga chochote, kwamba maisha yako yawe tayari kwamba hakuna chochote atakayekuwa mbele ya Mola wako. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini mapenzi yao ni makubwa kwa Allah kuliko chochote. Na ndiyo ikawekewa la ilaha illa Allah. Mmoja alisema la ilaha illa Allah miftahul janna, la ilaha illa Allah ni funguo ya peponi. Ukishasema tu waenda peponi. Mwanachuoni akamjibu akamwambia, walikulli miftahin asnan, kila funguo ina meno. Ufunguo ambao utakuwa hauna meno, ukiingiza kwenye kufuli haufanyi kazi, utazunguka tu, haufungui. Kwa hivyo la ilaha illa Allah laha shurut, ina masharti, lazima utimize sharti za la ilaha illa Allah ili ukiishi nayo uishi ndani ya la ilaha illa Allah, isiwe kuwa wewe ni msemaji wa la ilaha illa Allah, lakini maisha yako yawe nje ya la ilaha illa Allah. Ni muhimu Muislamu. Leo sisi mtu aweza kukuuliza swali la udhu, je, haya maji sijui yakiingia kwenye pua moja itakuwa imesihi udhu wangu? Una hadhari udhu usiharibike, kuwa na hadhari la ilaha illa Allah isitanguke katika maisha yako, kwa sababu hii ndiyo kila kitu. Ikipotea la ilaha illa Allah kwenye maisha, angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe bora aliyechaguliwa na Allah, na Allah amwambia walaqad auhayna ilayka wa ila alladhina walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Aya ya kutisha hii. Allah amwambia Mtume aliyeleta tauhid, aliyeleta la ilaha illallah, tumekuletea wahi wewe na mitume wote waliotangulia. La in ashrakta, lakini lau tamshirikisha Allah, la yahbatanna amalu, amali zako zote zitaporomoka, itakuwa sufuri. Kama mtume ambiwa akitoka kwenye mstari wa la ilaha illallah ana zero work, mimi na wewe tuna dharura sana katika maisha yetu kuijua tauhid, na usichokijua uliza, usifanye jambo, kwa sababu mwanadamu hupata hasara anapoacha kuuliza. Ima ataingia kwenye hasara akose alizokuwa azipata au aharibu alivyokuwa navyo. Wasema kuna bwana mmoja katika mji wao kulikuwa na meli ya tembeza watu. Ile meli huchukua siku 10, watu wanalipia, wanaenda tembezwa baharini, mji mpaka mji kwa siku 10. Huyu bwana akasema nitajipangia bajeti na mimi niingie kwenye ile meli. Akapanga bajeti yake vizuri, lakini yeye hupokea kwa watu tu, si msomi. Wamwambie unalipa 500 tu. Huyu bwana akatengeneza hela zake 500 ya tikiti, akaenda kukata tiketi.
Ile ofisi ina madirisha. Dirisha lilosimama yeye ni kulipia tikiti na chakula na entertainment zote za meli. Alipotoa 500, ambia mzee ni 15, akatoa 15,000. Mbona mmedanganywa hivi? Mimi naambiwa basi senti zote zitaisha hapa. Lakini akaona haya, mtu ankuja kwa ajili ya kutembea alafu mara arudi hana, taonekana mpumbavu. Akatoa 15,000. Akasema kama tikiti 15, kula yake huko kafeteria zake ngapi hizi? Itabidi nitengeneze kachiri sijui cheuro nini za siku 10 nitafune vitu vangu pale melini, maanake hakutolipika huko, itanifukarisha imeli. Akatengeneza vitu vyake vya kula melini ili apunguze gharama. Mpaka siku ya 10, leo ni mwisho. Akasema mimi nikirudi marafiki zangu wataniuliza, vipi ulienda trip? Nimeenda. Hatueleze kule kafeteria chakula chake wa chakula gani wanakula. Kama mimi sikula nitakuwa sina jibu, ataona mimi sikusafiri, sikutembea. Hii siku ya 10 nitalipia potelea mbali, niumie. Ile siku ya 10 akipiga pizza yake vizuri pale, akilipa akamwambia, mzee wewe uko kwenye list ulilipia kila kitu. Wamonaje huyu? Ambia mzee hakuna haja kulipa, wewe ulilipia kila kitu. Sisi tumeshangaa labda uligairi safari. Vipi hukuuliza? Hii ndio hasara yako, hii ya dunia. Je, akhira ufanye mambo, ukifika siku ya kiyama ambiwa waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaan. Lazima uulize. Kama mambo ya dunia unapata hasara, kama huulizi usichokijua, basi ya akhira ujue hasara yake ni kubwa zaidi. Swali la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema utaulizwa madinuk, dini yako ni dini gani? Bila shaka ni swali rahisi, alislam. Lakini swali hili kule akhira litajibika kulingana na vitendo vyako duniani. Usione twadanganyana ati mtu kishazikwa ukaa pale, alani yatiani almalakani sijui innahum ibadu min ibadillah fala yukhawifaki, watakujia malaika si chochote, hao ni viumbe tu kama kawaida. Wewe sema malaika kiumbe kama kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokwenda Miraj alimuona Israfil kama alivyoumbwa, asema kati mwisho wa sikio lake mpaka kwenye bega ni farasi mwenye kutembea wa mashindano ya mbio miaka 70,000 kutoka hapa mpaka hapo. Waambia ati usimwogope huyo, wewe ni kiumbe kama hiki kina kilomita 70 kutoka hapa mpaka hapa. Wewe fikiria ni mchezo, kudanganyana tu. Hii kazi ya majibu haya ni hapa duniani. Jitahidi uishi na la ilaha illallah, jitahidi uishi na Uislamu wako vizuri. Unachokula ulize halali haramu, unapozungumza ulize neno hili litamfurahisha mwenzangu, litamjeruhi. Kila unachokifanya unauangalia Uislamu wako unatengeneza nini. Usije tu ukajiishia mimi Muislamu, utakuwa Muislamu, utakuwa Muislamu. Muislamu ni yule atakayeishi na sheria za Uislamu
katika maisha yake, katika kila jambo. Jana nikipanga hotuba hii, kuna mwanachuoni mmoja amezungumza, akaniletea kisa cha mwanafunzi kutoka Sudan, ameenda kusoma katika nchi za magharibi. Sasa yuanunua, kuna bidhaa fulani huenda kununua kakao zile. Asema alipokwenda kununua, kawaida ni shilingi 18 nini, lakini akakuta siku hiyo kuna mbili, kuna bei ya 18 na 20. Akamuuliza, kwani hii kokoa mbona yote ni moja na hii nyingine 18, hii ni 20? Yule muuzaji kafiri, si Muislamu, akamwambia sisi huleta kutoka Nigeria, lakini kule kumekuwa na matatizo fulani ya kiuchumi, imepanda hii kakao. Kwa hivyo hii ya mwaka huu hii kokoa imekuja bei yake ni 20. Ni ile ile, lakini kuna mabadiliko. Hii stoki mpya imebidi ipande bei. Yule mwanafunzi akamwangalia, mzee, wewe ufanya hii biashara miaka mingapi? Ambaye zaidi ya 30. Mbona akili yako iko chini hivi? Akamwambia watakaje? Akamwambia si uichanganye tu.
Hii ya zamani na ile mpya uuze kwa bei mpya, utafaidika zaidi, uza 20. Lakini ukiuza 18 na 20, nani atanunua 20? Watu wote watanunua ile, itachukua muda hii kuuzika. Yule mzee akamwambia, njoo hapa sikioni na kuheshimu, sitaki nikuharibie CV yako. Akaleta karibu sikio lake akamwambia, hal anta harami, we mwizi? Asema sikumwelewa, lakini baada ya kurudi kwetu nikagundua yule bwana anambia, nikifanya hivyo nitakuwa nimewadanganya watu, nimechukua ya 18 nikauza kwa 20, nitakuwa mimi ni mtu harami, mimi ni mtu mkora, muhuni. Kwa hivyo nakuuliza wewe mwanafunzi uliokuja Muislamu, wewe ni harami? Sasa huyu ikabidi katika nyumba yake kwenye dining table yake pale ukutani anapolekea ameandika hal ana harami. Kila akitaka kufanya kitu swali hili hujiuliza, akitaka kula uliza, hii kula yangu halali kweli? Hii shilingi niliyoipata leo halali? Huu ndio Uislamu, ndio utakufanya ujibu swali. Sio mtu amekaa nje huko akwambia ukiuliza hivi jibu hivi. Kotini tu huwezi kufundishwa kwa. Ukiwa pale kotini umesimamishwa waulizwa maswali, ati atoke mjomba wako akwambia mjibu hivyo, atatangulia ndani kuliko wewe. Itakuwa kaburini. Suluhisho akalitaja Allah tabarak wa taala. Swali la tatu tumesema, la pili ni kuishi na Uislamu wako kama unavyotaka, kwa ibada, kwa tabia, kwa miamala, kwa kila kitu. Unajiuliza, Allahu radhiya bi, Allah ameridhika na mimi hivi ninavyoishi na jirani yangu? Allah anaridhika hivi ninavyoishi na watoto wangu? Allah anaridhika hivi ninavyoishi na mke wangu? Allah anaridhika ninavyoishi na tajiri yangu? Allah anaridhika ninavyoishi na wafanyikazi wangu? Hadha huwa alislam. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote, sio mguu nje mguu ndani, hutoweza kujibu ma huwa alislam. Swali la tatu, man nabiyuk, ni nani mtume wako? Ni swali la tatu. Rasulullah kawatangazia wanafunzi wote wake ulimwenguni kwamba hili ni swali utajibu na jawabu lake Muhammadun nabii, Muhammad ni mtume wangu. Lakini je, uliishi naye kama mtume wako? Maana Rasulullah, wanavyoni wa tauhidi wasema, unaposema Muhammadur Rasulullah tatadhamanu arba'atu umur. Unaposema Muhammadur Rasulullah, kuna mambo manne lazima yapatikane baina yako wewe na Muhammad. Yakikosekana mrongo. Jambo la kwanza, taatuhu fima amara, kila alichokuamrisha lazima utii. Wewe wakubali kwamba huyu ndiye bosi wako, lakini akikuamrisha kazi huifanyi, utabaki hapo, tafutwa kazi. Sasa huyu ni bosi wa dunia. Je, bosi wa akhira yako ambaye Allah asema kwamba kuna siku tutaleta kila mtu, kila ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Ataletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu alifanya hivi, ulimwamrisha? Sikumwamrisha. Huyu hakufanya hivi, ukumjulisha? Nilimjulisha. Ujue kwamba kama unavomtii bosi wako kazini, unavomtii mzazi wako, unavomtii mwalimu wako shuleni, wa kwanza wa kumtii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ta'atu ma ta'ati rasul. Ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha war rasula la'allakum turhamun. Allah asema mukitaka ni warehemu, mtiini Allah na mtume wake. Hii ndiyo maana ya kwanza ya kusema ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya pili, tasdiquhu fima akhbara, ni kuamini kila alilolitolea habari. Rasulullah amesema hivi ni hivi, yatosha. Haiwezekani wewe kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kawa yeye ndiye kiongozi wako, lakini aliyokuambia wayasema hayo Sisi twaweza kufanya yetu. Mtume akikwambia mimi kwa jambo hili nafanya hivi, wewe umwambia na mimi nikifanya hivi kuna ubaya gani? Kuna ubaya kwa sababu wewe umekosa taa, umekosa kuamini. Na Allah tabarak wa taala asema ma sahibukum bimajnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wama huwa 'ala al-ghaibi bidhanin. Mtume si khaini, hakuna jambo litakusaidia akunyamazie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiona hakulifanya, hakuliamrisha, hilo halina kheri kwako, kwa sababu sifa yake alikuwa na huruma na wewe. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Mtume yuwapata tabu wewe ukikosa kheri. Mtume furaha yake ni uingie katika kila kheri, mtume dhiki yake ni uingie kwenye shari. Hataki upate tabu, hataki kuna kunde ya thawabu akukosesha. Angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliwazungumzia maswahaba, nimemwona mtu peponi janna, akizunguka huku ategua tunda hili, ategua hili, asema hili silo, hili ndilo, yani ana enjoy ndani ya pepo kwa kujisikia na kuringa. Mtume maswahaba akamuuliza, amali gani huyo ameifanya? Asema alipita, kuna tawi la mti limeingia barabarani, akasema waweza kupita mtu macho yake hayako shapu, hayaoni vizuri, likamkwangura jicho, akaamua kulikata ili lisimkere mwanadamu. Hiyo ikawa ndio sababu yuachegua tunda la kula peponi. Ni wangapi hupita kuna jiwe, yeye akazidi kuliweka katikati, akasema kuna kiumbe hapa, akacheka kabla hajamuona aliyeumia. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaiwekea zawadi ya mtu huyu kuchagua matunda atakayo peponi. Amal yasir, nyepesi sana, ni kuonyesha kama jambo hajakwambia mtume kulifanya, hilo zero, halina malipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maswali haya matatu muumini atayajibu na kuyajibu Rabbi Allah, dini ya Islam, Muhammadun Nabii, hapo atafunguliwa milango ya janna, aonyeshwe pepo yake, harufu nzuri za peponi ziingie kwenye kaburi lake. Allahumma ja'alna minhum. Lakini yasema yule ambaye hakuyatumia haya, alikuwa akisema kwa mdomo tu, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kazi itakayomfika, akiulizwa man rabbuk, atasema ha ha sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu. Nisikia watu wakisema, sema wewe, si masala ya watu. Hata huko nje ya kaburi wakwambia watu, lakini hapa hakuna cha watu, ni wewe mwenyewe sema. Sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu. Asema ataulizwa ma dinu, ha ha sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu. Ma nabiyuka, ha ha sami'tu an-nasa yaquluna shay'an faqultu. Haya majibu matatu yatakosekana kwa sababu mtu huyu alikosa jambo moja, hakuwa na thabati kwenye dunia, hakuitumia la ilaha illa Allah duniani, hakuutumia Uislamu katika maisha yake, hakumweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo uswa. Angalia katika lugha ya Kiarabu kuna neno kudwa, role model. Lakini kudwa katika lugha ya Kiarabu imetofautishwa na neno lingine uswa. Kwa nini? Kwa sababu kudwa yaweza kuwa kudwatun hasana au kudwatun sayia, waweza kuwa mfano bora au mfano mbaya. Lakini uswa ni hali moja ya uzuri peke yake. Na ndiyo Mtume hakusema, Allah katika Qur'ani hakusema laqad kana lakum qudwatun hasana, hapana, bali amesema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa sababu maisha ya mtume yote ni mazuri. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mkewe Aisha, kaifa kana khuluqun nabii sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa vipi tabia ya mtume? Faqalat kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni nini? Qur'ani vile ilivyo. Na Qur'ani Allah sema inna hadha alqur'ana yahdi lillati, Qur'an inatulekeza Kwenye usawa na ubora pekee. Wapenzi waumini, ni jambo gani litatufanya tufaulu mtihani huu? Allah akaleta jibu, akasema katika Qur'an, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah tabarak wa taala anawapa thabati, watakuwa na uwezo ule ule kuthubutu katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kuthubutu katika Uislamu wao wale walopata waloweza kujithibitisha hapa duniani, akaishi na la ilaha illa Allah, akaishi na Muhammadur Rasulullah, akaishi na sheria za dini yake, huyu ndio Allah atampa thabati duniani na akhira. Allahumma arzuqna thabata fi dunya wal akhirah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Insha Allah, maswali manne ya tamu ya pili ambayo ametufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha khutba yetu nyingine itakayofuata tutaweza kuyasoma maswali haya ili yaingie kwenye matendo yake. Qulu astaghfiru.